Ni hali iliyoko katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma wilayani Turkana. Milolongo mirefu ya wakimbizi kutoka Sudan wanasubiri kujiandikisha kabla ya kuingia kambini, wakitoroka vita vilivyoko nchini Sudan Kusini baina yao na majirani Sudan wanaopigania mji wa Heglig ulio na utajiri mkuu wa mafuta. Wakazi wameona heri kutembea mwendo mrefu kuhamia hapa ili kuokoa maisha yao. Kwa jumla ni wakimbizi zaidi ya 30,000 waliofika na kuongeza idadi ya wakimbizi wa Kakuma hadi 100,000 kutoka watu 70,000 na kuleta hali ngumu ya msongamano kambini na uhaba wa maji. Japo wakimbizi hao wanatoroka vita Sudan, hali katika kambi hii kwa sasa inatia wasiwasi kufuatia vita baina ya jamii zinazoishi katika kambi hii zikipigania nafasi na maji. Wiki jana mtu mmoja kutoka jamii ya Wanubi aliuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika mapigano kwenye kambi hiyo kati ya jamii ya Wanubi na Nuer kutoka Sudan,
They beat him and spear him to death. He was taken to Kakuma main hospital and condition was critical. Then he was taken to Kakuma Mission and passed away.
Na kuleta tahadhari kwa wakimbizi wageni waliotoroka Sudan ili kupata amani. Kulingana na Umoja wa Mataifa, juhudi zinafanywa kuongeza rasilimali katika kambi hiyo inayozidi kupanuka kufuatia ongezeko la wakimbizi. Huku hayo yakijiri, vita nchini Sudan vinazidi na huenda wakimbizi wakaongezeka kambini. Vita hivyo vimesababisha wakazi zaidi ya 400,000 kuachwa bila makao na kuongeza idadi ya walioachwa bila makao kufuatia vita vya kikabila katika maeneo ya Jonglei mwanzoni mwa mwaka. Sudan Kusini ilipata uhuru Julai mwaka jana walipojitenga na Sudan baada ya muda mrefu wa mapigano baina ya kundi la SPLM kutoka kusini na serikali ya Sudan. Lakini huenda ikawachukua muda wa mapigano na kaskazini, kwani pande zote mbili zadai kuwa mji wa Heglig katika eneo la Kordofan ni wao. Agnes Penda, KTN Leo.